Hakimu, niko mahakama ya wilaya Temeke, nashughulika na mambo ya mirathi na mambo ya ndoa. Kwa hiyo nimeambatana na watu wengine hapa na wenyewe watajitambulisha.
Watoto, hamjambo? Marahaba. Tumefurahi kufika shule ya msingi Mikwambe. Mimi naitwa Bituro Magafu, ni hakimu mkazi, natokea wilaya ya Kinondoni, na tumekuja na mambo mazuri kuhusiana na haki za watoto na mambo hatarishi ambayo yanaweza yakawapata. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa njia mbalimbali za kujiepusha nayo. Tuko pamoja? Ndio. Watoto,
Hamjambo? Marahaba. Naitwa Epifania Mushi, ni wakili wa serikali, natokea Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, wilaya ya Kigamboni. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha. Kwa hiyo tunaomba usikivu wenu ili muweze kupata mambo mazuri ambayo tumekuja nayo kwa ajili yenu. Sawa watoto wazuri eh?
Hamjambo watoto wazuri? Marahaba. Mimi naitwa Sergeant Salome, natokea dawati la jinsia na watoto Kigamboni. Leo nimekuja tushirikishane mambo mawili matatu juu ya ukatili wa kijinsia na watoto ambao umekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii. Nikisema watoto mnasema kwanza. Watoto kwanza! Watoto kwanza! Asanteni.
Watoto kwanza! Watoto kwanza! Mbona kama mmelala au hamtupendi?
Tunawapenda.
Watoto kwanza! Naitwa Staff Sergeant Ponile, natokea ofisi ya dawati na watoto Kigamboni. Tunawapenda.
Watoto, haya, sisi hapa mahakamani tuko kwenye wiki ya sheria, na kila mwaka unapoanza huwa tunaanza na wiki ya sheria. Wiki ya sheria ni nini? Hiyo wiki tunapita kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa watoto kama hivi na wananchi wengine, ili waweze kujua mambo mbalimbali ya kisheria. Lakini hiyo wiki kila mwaka huwa kuna kauli mbiu, lakini kauli mbiu yetu ya sasa hivi ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau wengine. Umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Kwa nini tunapenda migogoro itatuliwe kwa njia ya usuluhishi? Yapo mambo mengi tunajifunza kutoka hapo na faida nyingi. Kwa mfano, nyinyi watoto sinaweza mkatofautiana eh? Ndio. Unaweza kugombana na mwenzio, si ndio? Ndio. Lakini ukikaa ukaongea vizuri mkasuluhishana, si kunakuwa kuna faida, mnakuwa marafiki, si ndio? Ndio. Sasa hata hivyo watu wazima pia na wenyewe wanaweza wakatofautiana katika mambo mbalimbali. Wamekopana fedha huko katika kufanya shughuli mbalimbali, lakini mwingine akashindwa kumlipa, mwingine akaamua kuja mahakamani. Sasa ukija mahakamani, sisi tutasikiliza hiyo kesi. Kwa hiyo hakimu akiamua hiyo kesi au jaji anaweza kutoa hukumu mbalimbali ambayo mwingine isimfurahishe. Kwa hiyo tuna hiyo kauli mbiu. Kwa nini tunataka watu wasuluhishwe? Wakija mahakamani wakasuluhishwa, Wakasuluhishana wenyewe kwa wenyewe, wakakubali kusuluhishwa, ina maana kutakuwa kuna faida nyingi. Kwanza watapunguza muda mrefu wa kuja mahakamani, watakaa, watakuwa marafiki, lakini pia watapunguza gharama. Kwa hiyo utakaposuluhishana na mwenzio, kuna gharama utapunguza, kama ambavyo nimesema, kutakuwa kuna urafiki. Lakini pia kwa watu wazima ambao wana majukumu mengine, watapata muda wa kwenda kufanya majukumu yao. Kama mtu anafanya biashara, ataenda kwenye biashara yake, ataondoa muda mrefu wa kushinda mahakamani, na hivyo atajenga uchumi. Kama biashara, watu watanunua bidhaa alizonazo, ataingiza kodi, serikali itapata mapato ambayo baadaye anakuza nini uchumi wetu. Lakini pia ukiacha hii kauli mbiu, tuna pia katika wiki hii na lengo hasa ni kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali. Tunajua watoto mna haki zenu mbalimbali ambazo kama wengine wamejitambulisha, kuna masomo ambayo watatoa kwa ajili ya vitu vingi ambavyo mnakumbana navyo. Tunajua kuna ukatili, si ndio ambao mnafanyiwa, si ndio? Lakini hivyo wengine si mnanyamaza, mnakuwa navyo nyumbani, mnamsemi, unaogopa, si ndio? Lakini hiyo ni haki yako kutoa taarifa, na unapokuja mahakamani, hata kama mtoto mdogo pia ana haki yake, na huyo aliyekufanyia ukatili au mambo mabaya, ukija mahakamani, sisi kama mahakimu au majaji tunasikiliza kesi zetu. Kwa hiyo wapo wadau ambao hapa wakili wa serikali kama ambavyo wamejitambulisha, hawa ndio wanaozisimamia, lakini kuna watu wa dawati hapo ambao na wenyewe wamejitambulisha, wataeleza mambo mengi ambayo mnatakiwa kufanyaje kuyafahamu kuhusu haki zenu mbalimbali. Kwa hiyo mtakapokuwa tunaelewesha, mtakuwa kama mtakuwa na maswali na mambo mbalimbali mtatuuliza, si ndio eh? Okay, mimi niende tu kwenye eneo moja ambalo nipo. Mimi natokea mahakama ya Temeke huko ambapo tunashughulika na mambo ya mirathi na mambo ya